Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Karibu sana mtazamaji wa Big Star TV. Jina langu naitwa Advera Mabiki na hii leo nakuletea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambapo mshambuliaji wa klabu hiyo kutoka Burkina Faso Yacouba Sogne yeye amepelekwa Tunisia kwa ajili ya matibabu ya jeraha la goti alilopata kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting. Taarifa iliyotolewa leo na uongozi wa klabu ya Yanga na kusambazwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za klabu hiyo zimeeleza kuwa mshambuliaji huyo tayari ameshaondoka nchini kuelekea Tunisia akiambatana na daktari wa viungo Yusuf Muhammad. Kutokana na matibabu ambayo atafanyiwa nchini Tunisia, huenda Yacouba akawa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi 3 kutokana na ukubwa wa jeraha lake. Yacouba anaelekea kwenye miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake ndani ya klabu ya Young Africans, lakini kocha Nabi bado anamhitaji kikosini na tayari uongozi upo kwenye mazungumzo ya kumpa mkataba mpya. Vipi kwa taarifa hii ya Yacouba Sogne kukosekana kwenye kikosi cha Young Africans, unahisi kunaweza kuwa kuna pengo lolote na pengine nani ambaye anaweza kaziba pengo lake? Lakini vile vile kuhusiana na suala zima la kuongezewa mkataba kwa Yacouba Sogne kwa kiwango alichokionyesha na namna ambavyo ametumikia ndani ya klabu ya Yanga, unadhani wamuongeze au nafasi yake ichukuliwe na watu wengine, kwa sababu wapo washambuliaji wazuri ambao wana uwezo kumzidi hata yeye Yacouba Sogne? Jina langu naitwa Advera Mabiki, Sports Lady. Kuwa na siku njema. Kuwa na
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.